Watu wengi hawana shukurani kwa kila mmoja. Watu wengi they think they live in the life of unthankfulness. Lakini ona hapa, walivyoona Yesu ako pande ule, kwa nini walisimama mbali? Kwa sababu katika Waisrael mtu yeyote aliyekuwa anapatikana na ukoma, unasikia Mama Kirito, alikuwa anatengwa kwa sababu ukoma, leprosy was an infectious disease, kwa ni ugonjwa wa kuambukizana. Nikikugusa hivi, that is all, hizo virusi vinanishika. Nikigusa hivi Okelo, that is all. Na ndio maana shukuru kwa serikali wakati wa corona walisema tunawe, na tukanawa tukanawa, na uzuri ya Wakenya tukachoka, si tuliwacha. Nafikiri hawa watu wa ukoma 10 waliungana wakasema acha tuende, maana Yesu naye hakuogopa kushika wagonjwa wote. Jesus could interact with anybody who is sick. So in this case walikuja na walipoona Yesu walisimama mbali, kwa sababu hawakuruhusiwa kukaribia watu, na wakapaza sauti wakasema, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu, utuponye na ugonjwa huu umetutesa miaka mingi. Na Yesu akawaambia, enendeni, nimesikia kilio chenu, enendeni kwa kuhani akawaangalie, kwa sababu Mungu aliagiza pia Musa ya kwamba ambie wana wa Israeli, mtu akiwa na ukoma kama itathibitika kwamba amepona, ilikuwa inampasa aende kwa kuhani. Makuhani ndio walikuwa wanaenda kuangalia mtu na waseme huyu amepona. Kwa hivyo wakaanza kuenda, na walivyokuwa wanaenda wakapona. Sipige Bwana makofi, amen. When Jesus says yes, nobody can say no. Kama kuna hali ambayo inakusumbua, wakati wa Yesu wa kusema yes bado. But when he will say yes, nobody will say no. Na wakaenda, walivyoenda, imagine mtu umeishi msituni miaka ngapi? All those years, maybe mwingine 20, mwingine 30, mwingine 50. Unanuka, unakuja labda wengine hawakuwa na vidole na miguu, lakini wakaenda wakatakasika, afya yao ikarudi. Kama mtu alikuwa amekatika mkono, unarudi. Lakini kuna yule ambaye alikuwa alivyoona kwamba amepona, akasema kitu ya kwanza, ninaenda kuambia baba yangu, ninaenda kuonyesha baba yangu kwamba nichekelea miaka mingi, aweze kujua sasa nimepona. Mlikuwa mkinichekelea, sasa nimefanya namna gani? Nimepona. Mwingine akasema ninaenda kuambia mpenzi wangu aliyenitoroka kwa sababu ya ukoma. Mimi naenda kumtafuta mahali yuko nimuonyeshe ya kwamba sasa nimepona. Hiyo malengo yako ya kunitoroka kunitoroka, lakini sasa niko sawa sawa. Mwingine akasema nitaenda kuambia shangazi yangu. Watu tisa wakaenda wamepona, hawakukumbuka aliyewaponya na wakaenda wakiendanga. Ndio Wakenya wanasema hivi. Walifanya namna gani? Walienda wakifanya namna gani? Wakiendanga. Look at that. Lakini mmoja akarudi akumbuka akasema, hey, nimepona ngozi, ngozi yangu imekuwa safi, miguu nimekuwa mtu wa kutamanika, wa kupendeza tena. Kabla sijafika nyumbani, wacha nirudi nikaseme asante, nikamwambie aliyesema neno nikapona, nikamwambia asante, maana nilikuwa nimenuka, maana nilikuwa nimekataliwa, nimekaa msituni miaka mingi. Huyu ni mtu wa ajabu, I must know this man. Akarudi akatambua kile Yesu amefanya kile cha muhimu maisha yake, akalala kifudifudi, akamwabudu Kristo, akasema Bwana asante, nashukuru, sina cha kukupa, lakini Bwana asante. Na aliyomwambia kwamba Bwana asante, Yesu akauliza, na marafiki zako tisa wako wapi? Akasema Bwana, mimi hao sijui, mimi kitu najua wewe umeniponya, mimi nimerudi, ninasema asante. Na Yesu akapendezwa, akaona mtu ambaye ameenda zaidi ya miujiza, akamwambia enda na imani yako imekuokoa. Sasa alikuwa amepona mwili, lakini sasa tena amepona roho. Enda, imani yako imefanya namna gani? Imekuokoa. Haleluya.
The man got double portion. Yaani alipona mwili na akapona na roho yake, akasamehewa dhambi. Yesu anapenda watu ambao wataleta shukurani kwake, maana shukurani ni chakula cha Mungu. Watu ambao wana shukurani ni watu ambao watapata wokovu, wanampendeza Mungu. Huyu akakuja akamshukuru Yesu, akamwabudu,